Yo, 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 my guys, how you doing? Ni Chopyzeflavor ndani ya Micraw.
Raw.
Micro ni kipindi ambacho kiko ndani ya Maxton Media Group. Ni kipindi ambacho kinawaangazia mambo mob sana, like a lot of things. Hapa kwa wakati kunakuwa na sessions hapa kwa wakati wa recording, kabla tu record lazima tujuane kidogo, tuongee, tupeane advices because hawa wasanii actually ni ngumu sana kuwapata. So ile time tumewapata hapa ndani kwa sessions, at least wana kushare one or two things, alafu of which najua zitasaidia watu wengi sana kule nje, those artists that are there, wale wanaanza, wale washakuwa. Manake pia hata kama mtu umesha make it, at least kuna advice unaweza pata kwa msanii mwingine na ikusaidie, ikujenge sana kimaisha. So karibuni sana, na leo niko na wageni hapa, watajitambulisha kwa majina yao, alafu tuendelee.
Ti wageni.
Thank you so much.
You guys, kitu ya kwanza si wageni man.
Weka wageni bana.
Ni vile tu ni bana, unafanya ni kama tunatoka Burundi bana.
Unafanya inakaa official.
Okay, honestly, nyinyi ni wageni wetu. Unajua kama Maxton, hata ukiwa umekuja mara ngapi, hiyo uzoefu ya kwamba sasa tuanze kuwachukulia kama watu wa kawaida si kweli.
Sema tu, sikia.
Sisi we value everybody.
Sema tu sisi ni wageni, wageni kwa kamera for now.
Wageni kwa show, wageni kwa micro.
Kwa show, yes, kwa show, kwa micro.
Hata tumeosha vyombo, tushaosha vyombo sasa ni siasa tu hapa.
Lakini sisi wageni, tumeshaosha vyombo na tushapiga kazi yetu safi.
Anyway.
Anyway guys, ile majina ambayo wazazi wangu walinipea ama yenye mamangu niita, naitwa Calvin Were na jina ya wasanii Calvus Kaiser, representing Gospel Family.
Yo guys, mimi naitwa Linnox Regan, a content creator, musician. Na tuko hapa Maxton, we are trying to do great music with great people here. So stay tuned.
Yeah, venye mmesikia, those are our guests today and tuko na session now, na nimeona tu kabla tuanze recording, niko sure wako na maneno moja mbili tatu yenye wanaweza tuambia.
Bado tunatuita wageni.
At least watuambie mmeanza muziki saa hii, mnataka kuanza ama kama mlianza kitambo, journey imekuwa aje? At least you tell us about it.
Ah, anza.
Anyway, okay, personally, muziki niko na 5 years.
5 years.
Anza?
5 years in music, yeah.
What?
Ukipiga countdown yangu napata ni 5 years. Maybe naweza kuwa mnijui, lakini mimi najulikana. I'm known, bro. So, najulikana bana.
Naweza kuwa tunajulikana na watu wa home peke yake ama
Ah, wapi? US bana na trend. Number 5, muziki inagonga, muziki inalipa.
Ni vile tu wa Kenya ndo hawakutambui.
Kenya wana support two memes anyway. So, yeah, muziki nimefanya for 5 years. I've been doing music. Sina ile ati niko na specific type of music I'm doing. I'm move flow na every music.
Every music.
Gospel I'm there because najua I honor God, I trust God, I believe in God. Yeah, mimi hufanya secular music, I do gospel music. I'm born again. Yeah, that's me.
Yes.
Na sasa hapo kwa secular music, alafu umetaja umesema born again.
Hapo ndo mnakosea. Mnaonanga kama wasanii wa secular hawajaokoka. That's we you always judge us. Hii kazi mwachie Mungu bwana. Mimi nimeshasema tuendelee.
Okay. Okay, we won't judge you. I have no comment on that.
Thank you. Thank you, thank you.
Labda Calvo naye atuambie kimuziki sasa imekuwaje?
Mziki mi nilianza. Aya, nakumbuka vizuri sana, the first song mi kurecord ilikuwa 2015, yeah, nikiwa form 3. That was the first song ambayo nilienda studio mara ya kwanza kukanyaga studio, nikarecord nikiwa high school, nikiwa form 3, na mpaka sasa hivi sija give up, nimekuwa nikiendelea kufanya, na hata ukienda pale YouTube bado utapata zile ngoma kuanzia hiyo mwaka 2015 mpaka sasa hivi. Alafu nikatoka zo tulikuwa tunafanya local huko home, tumetoka nyumbani sasa tumekuja kufanya muziki serious international huko Nairobi, na hapa hapa Maxton ndo tunapikianga hizi vitu zetu hapa.
International. Ambia wasanii muziki inalipa.
Yeah.
Ambia wasanii muziki inalipa.
Wow. Nimefurahi sana venye umesema hapa Max ndio unapikianga vitu. So actually venye umeongea inamaanisha this is not the first time unafanya session Maxton.
Yes.
Inamaanisha ni mara kadhaa umefanya. Ni nini wow.
Since 2019, since 2019 guys.
Nini kinakufanya unarudi tu Maxton, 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 Maxton? Labda kuna siri yenye wasanii hawajui huko nje.
Kitu ya kwanza mimi nimezoeana na wewe. Kitu ya kwanza Maxton ni nyumbani. So nikikuja hapa tunaanza kuongea kikwetu tusha. Unaona tuna vibe. Kitu ya pili, Maxton quality.
Aha.
Mziki yako ukifanya utafikiria ni hawa watu wengine wakubwa wakubwa, akina hawa maproducer wakubwa wanaitwanga akina nani, hawa
Aha.
Au we don't know them.
majuu hao.
But ni hapa hapa nyumbani.
Mziki iko fiti. Aya, ni vitu mingi sana ambazo najivunia kuwa hapa Maxton, kwa sababu ukiangalia management na kila mtu mwenye ako hapo ako very social na wewe, na kile ambacho like umebeba song umekuja kufanyia hapa, ile song ambayo umebeba, hiyo song ikitoka ikipigwa hapa hivi, hata mjamaa ataamini kama ni wewe. So hiyo ndio vitu baadhi ya ni vitu mingi ambazo mimi naweza sema, lakini nikianza kusema maybe tutamaliza kesho.
Alafu kingine tena naweza sema, nyinyi kama waimbaji mnafanya muziki hapa, alafu hiyo muziki mnaipenda kule nje, lakini sasa kuna ile top secret yenye inakuanga ndani ya Maxton. Hapa Maxton, producer ama ile mtu anafanya kazi kivyake, alafu ako na final say, hiyo hayuko Maxton.
Kabisa.
Because hapa Maxton muziki kabla ifikie mteja lazima ipitie kwa management.
Wacha niseme hivi.
Unaona management wanasikiza, waikague, wa make sure kazi iko sawa, because hapa Maxton we believe, unajua ukishakuja ukishatulipa haitakuwa vizuri sana tukupatie muziki kwa substandard, unaelewa?
Yeah.
Because tunaelewa huku ule nje unapokwenda huko unapeleka ngoma yako, wanaangalia quality, wanaangalia vitu mingi sana.
Ina represent.
So hizo vitu ndio tuna making sure wakati tuko kwa studio ndio tunaweza fanya corrections nini. So kabla muziki wafikie, kuna protocol lazima ipitie mahali fulani, managers wapitie, wa correct kama sisi internally, alafu ndio wafikie pia, msanii pia afanye correction zake. So tunapitia hiyo process yote.
Alafu pia mimi ningependa tu kufanya kuongezea kwa hiyo ambayo umesema, na ni kitu ambacho ni unique sana ukiangalia, ukicompare na studio zingine, ya kwamba msanii unaweza toka kwenu na umeandika mziki yako unaona ai, hiyo
Aha.
Hii imeisha hii.
mziki imeweza.
Hii ni kali.
Aha.
Lakini tukifika hapa sasa, producer anaenda anaichambua vizuri, ukipata kuna makosa, hiyo ngoma yote tunaibomoa, anaibomoa, tunaanza upya.
Aha. Aha.
And we
Hiyo ndo kitu ambayo iko unique sana na Maxton Media.
Wow.
yeah.
Wow.
Yep.
Okay, kitu sijaiona kwa studio zingine I've been through.
All the glory goes back to God.
Yes.
Nimepitia studio zingine nimeona unaenda na wimbo yako, producer anakuambia uko ready verse 1, verse 2, unaenda juu ni uko haraka.
Hata unapata producer hata unamuomba, ai banze, nisaidie na rhyme bana, hapa tu hapa kaneno niko na pair, nipatie neno inawezaenda na pair.
Hii mstari jo. Hii rhyme haipatani. Enda nyumbani ukuje kesho.
Haezi bana, haezi kupea.
Alafu anakuambia enda nyumbani
Kuna mahali
Ai,
uandike ukam.
unakumbuka tukienda studio, sitaki kuitaja ile studio ilinifanyia ngoma yangu. Si Shake It Down.
ile
Okay, nilienda studio nilikuwa na chorus pekee. Okay. We checked, tulichange song ikakuwa okay another style wenye sikuwa nimepanga, but anyway it was cool. But sasa juu sikupokuwa na the another part, mtu aliniambia nikuje kama niko ready. Sikufeel poa. Nilikuwa nataka at least anipe help kidogo ama anipe time ni create words from there. Sometimes unapea msanii room, right? Ku create hizo mawords. Sikupata hiyo time. Nilifeel vibaya sana.
By the way, umesema hiyo kitu nikakumbuka, tumekuwa na cases kadhaa hapa. Unapata unajua kitu moja na wasanii, kuna wasanii wale wameamini ukifanya na producer mkubwa kazi ndo kazi yake itatoka. Unaelewa? Which is so wrong. Ni wrong kabisa, si ukweli. Inategemeana na connection ya producer na msanii. Alafu pia venye mmejitolea kufanya hiyo kazi. Alafu all in all, Mungu ndio hufanya wimbo itoke. Si producer, si mwimbaji, si nani.
Mungu
Another thing is tumekuwa na cases unapata msanii wanaenda kwa studio zile kubwa ama zenye siwezi taja majina, zile zenye zimebobea sana.
Yeah,
Unapata wakati anafanya song, alafu kuna yule msanii mkubwa anakaa. Wakati msanii mkubwa amekaa, pap, wewe anawekwa kando, huyu msanii anafanya nini?
I record.
Huyu msanii anachukua session yake, anafanya. Sasa hiyo madharau yote manze.
Hiyo ni humiliation, you can say.
Hiyo at least hiyo huwa inaua morale sana. So unaweza kuwa umepitia kitu kama hiyo labda, ama unaweza sema nini kuhusu situation kama hiyo?
For sure, mi sina
Because actually wasanii wanaumia huku nje kabisa.
kusema ukweli sina comment kwa sababu mimi nilirecord kidogo huko nyumbani, kakuja huku Maxton, and when nilikuja huko ndo bado penye niko, so sijaibadilisha na siwezi kuambia kama kitu kama hicho okay.
Hakijai fanyika kitu kama hicho kwangu mimi. Yeah.
But zina happen na huko nje.
But
Tunasikia such incident.
Na wewe tuseme Mungu akakuinua saa hizi. Wewe Mungu akakuinua saa hizi ukuwe msanii mkubwa kabisa.
already Mungu ameshaniinua.
Yashakuinua, lakini sasa nasema kuinue zaidi in a way that uko kwa ulimi ya kila mtu.
Wewe ni pop star.
We unaelewa?
Yes.
Alafu uingie kwa studio, si lazima Maxton, any studio, upate kuna msanii mdogo anafanya kazi. Alafu producer anasema, producer amekuheshimu wewe, anasema ufanye hiyo session, alafu huyo msanii mwingine anaweza ngoja. Can you do that?
No.
Kwa nini?
Siwezi fanya hivyo. Kitu ya kwanza, Mungu anasema ya kwamba all of us we are equal.
Eh.
Na nafaa ni respect. Huyu jamaa pia ametoka tu nyumbani kama mimi ama mahali kama mimi, amekuja kufanya session. Mimi ningekuwa nataka niko na hiyo haraka, ningeamka asubuhi ama ningeamka kesho kutwa nimtangulie. So mimi ndafuata hiyo, yeye amenitangulia, mimi nitangoja. Yeye amenitangulia, yes. Wacha afanye session yake amalize hata kama ni saa ngapi, mimi nitangoja na itakuwa hivyo.
And okay, naweza add hata ukiwa msanii mkubwa aje, lazima tu ufanye booking. Okay, na inakuwa tu na order. Kama msanii mdogo ndo alibook before you, si record tu yake amalize, then wewe kama umebook from the other time, you do your work. It can be good. Kama mimi ningekuwa pale penye wale wengine wako, ningeprefer kufanya hivyo.
Yeah, it's true. Unajua wasanii wale wakubwa tunaelewa
Na Regan usifanye hivyo alafu ukuwe mkubwa ukuwe unanyonga. Unajua watu wa
Sasa okay, obviously ningefanya hivyo.
Kwa hiyo anaweza kuwa anasema hivyo juu hajatoka.
unajua sasa hivi tunaweza kuwa maybe tuko hapo kwa
Okay.
Alafu ukitoka tu pap upate unafanya hivyo.
kamera lakini behind the scene
Lakini kama singekuwa nimesikiza such incident ningefanya hivyo. Sasa hii nimelearn. Hey, huyu msee mdogo pia, okay, like kama mimi ninafikiria kama mimi ndo nafanyiwa hivyo. Sasa si unajua ni kukuwa tu na utu.
ni kukua tuna utu bana, tukue tuna utu.
Kama ingekuwa mimi nafanyiwa hivyo ningefeel aje.
Hakuna haja kwa sababu mse pia ametoka tu mahali kama wewe, na pia
Anataka kufika mahali.
yeye anataka kufika mahali, na pia alitenga time yake tu kama yeye, na yeye akawahi mapema. So let us respect that.
Yeah. But I think pia hiyo ni kulingana na studio na protocol zao. But the right way ya kufanya kitu kama hicho, at least heshimu tu msee. Unaona kama hapa Maxton, hata nilikuwa nafanya na yule msanii mwenye ameanza na record for the first time. Alafu msanii mwingine akuje mwenye ashafanya fanya ama mwenye anajulikana.
Useme tu kama leo
Unaona? Yeah, like venye msanii mmekuja leo nikifanya nikiwa kwa session na yule msanii alikuwa ana record for the first time, unaelewa? Na nyinyi mmerecord nyimbo nyingi sana, unaelewa?
Mastar, ma celebrity.
Master. And then huyu msanii sasa na imagine kama ningetoa msanii nje nimwambie niwashughulikie venye angefeel. Unajua hiyo ni killing. Ningekuwa nimemuua.
Baya sana.
bana, umemuua vibaya.
Kwanza usikie tu tumefika uachane na session ukuje. Hey, that was so nice.
Eh, lakini wasee pia mko na nini?
That was so wow. Tuko na
Mko na patience. Mlikuja kitambo, mmekaa for like 2 hours, 2 or 3 hours.
Bana, tulikuja kitambo almost 3 hours.
lakini uzuri mmenipikia, mimi niko na shida gani?
Yeah.
Tuko na shida gani bana?
Sina shida.
Alafu unajua pia like hapa Maxton huwa hatuharakishi msanii. Hatuendangi na time ati sasa ikuwe like kama ni session ni 2 hours ikuwe strictly 2 hours. Because huyu msanii asipo deliver in 2 hours, lazima tu muongezee time, una get? Yeah. So alafu kuna hii incident ingine yenye unapata wasanii, msanii mdogo anataka ame request mwimbaji ule mwenye anataka tu collab afanye collab. Wengi wameniletea hapa hizo macases kama hizo. Napata msanii anataka afanye collab. Huyu msanii mkubwa anaitisha kitu so mbili, 2K, 200K ama 300K. Na huyu msanii kitu ya kwanza mdogo, hiyo pesa kwanza kwa studio tu kurekodi hiyo pesa yenye ni kidogo, baada anabagini.
Sasa wacha ni cut short. Huyu msanii mdogo 200K anatoa wapi?
Atatoa wapi?
Common sense.
Eh.
Huyu mjamaa hata sijui amechangisha tu pesa. Wasanii hata usiku kuchangisha tu pesa pale za studio. Ambia manze nichangie 20 bob 10.
Yeah.
Alafu unamtisha 200K. Unataka aende auze shamba ya nani sasa akupe hizo pesa?
200K. Alafu hata akijikaza basi akafanya nayo wimbo akulipia hiyo pesa, unapata msanii akishafanya hata share hiyo song.
Hata share na inakaa tu.
Hata share. So unapata msanii amejinyima, labda hiyo pesa labda ni school fees yake, ameona nikifanya nao msee nitaomoka, nitafanya nini?
Which is so bad. Nitaomoka. Msana give up, inabidi msana give up.
Yeah, but pia ni vizuri tuambie wasanii wanaanza anza, yani si mtu anainuanga mwingine, si mtu anainua mtu. Like mimi siwezi fanya wewe uhit ama nifanye wewe ujulikane sana, hapana, ni God, unaelewa?
Ni God. Ni God tu, kila kitu ni God.
Though Mungu hupitia through people, Mungu inua watu kupitia kwa watu wengine. But sasa because mimi niko mahali ama niko na connections, sasa nianze kukutumia vibaya, nianze kupata doo yako, nianze kukula pesa yako na kuambia ati nitetee hii pesa nikufanyie hivi, alafu nikishanipea sifanyi hivyo, haikuangi vizuri kabisa.
Aya, ninakuanga basi.
Alafu pia nakuangalia sasa, nikikuitisha hiyo pesa kama 200K, sasa si heri utumie 200K kufanya songs na ufanye videos kali kali, na Mungu atakupeleka mahali kuliko unipatie, alafu nikishafanya nanyamazia hapo na story inaishia hapo.
Bana. Mbaya sana.
Yeah, so kurudi kwa session yetu leo tunafanya session gani? Leo tunafanya song gani?
Hey, leo okay, tulikuwa tumekuja na song ngapi? Tatu zile za kuchagua.
Tatu. Aha.
Lakini vile tumeenda huko kwa papa, papa kwanza amekuja akatuliza.
Kwa management.
Aliza, niambie nimekuja kufanya song gani?
Tutaje, taja.
Ehe.
Nikamwambia niko na hii song, niko na hii na hii.
Ehe.
Okay, akaniambia hii inaenda aje? Hii inaenda aje? Hii inaenda aje? Sasa ile ya mwisho yenye tumemwambia vile inaenda ndo amechagua. So kwa sababu papa ni mkubwa na anaelewa muziki, tutaenda na kile ambacho amesema.
Na akatupea tu maneno kadhaa.
Na akatupatia tu maneno kadhaa.
Akatupea tu maneno kadhaa.
Akaongezea tu maneno.
Hey, huwezi elewa, huwezi elewa.
So hawezi elewa.
Aha.
So tutaenda na vile papa amesema.
Venye amesema.
Hatuwezi ruka hiyo. Tukiruka hiyo sisi tutakuwa wenda wazimu.
Ehe.
Maybe ni baraka.
Wewe unasema ni moto moto.
Huwezi jua, huwezi jua.
Ai!
Eh.
Itaenda hii.
Wacha tuone. Hii inaenda hii.
Itaenda hii.
Hii
Inaenda hii.
Ah, ni sawa. Sasa tutaanza alafu tuone unajua sisi huwa tunasema hatujuangi mwisho wa song.
Yeah.
Hata hivi wimbo hata mimi kwanza sijui hata itaenda aje. Inaitwa aje kwanza?
Karibu nyola.
Karibu is a Luo vibe called
Oh, Kale Kunyola.
Lakini wenyangu leo kwa masebene kidogo.
Iko na sebe.
Ishike sebe vizuri.
Afro pop kidogo mkarimulia.
Yeah. Sijui kama una get.
Sijui kama una get.
Bro, una get?
At least mko na idea za ma styles.
Yeah. Yaani ishike.
Imenikumbusha my first experience. Experience yako ya studio ya kwanza ilikuwa gani?
Okay, ilikuwa studio nyingine wapi? Nilianza hapo kurekodi.
Bungoma.
Wapi bro? Bungoma. Yes, hiyo siku hata tulilala njaa, hata tulilala.
Lakini lakini
Oi! Hey, nimeteseka usanii. But msikai give up, kufika hapa ni good.
Mimi nakumbuka tukiwa na rende fulani tulikuwa wase watatu.
Eh.
Mmoja sasa ni pastor, mwingine ni businessman, alafu mimi ni producer. So tulitaka kurecord, tulikuwa tumemaliza tu form 4. Tunataka kurecord song. Alafu hatuna do. Alafu unajua wazazi wetu wale wazazi hapo nyuma kidogo sio.
Strict.
Kukupatia do uende ufanye muziki.
Sasa ataanza aje kupatia pesa?
Ataanza kukupatia.
Kwanza muziki ni nini?
Kwanza
Sasa tukaenda kwa jamaa mwingine anakuanga na mabasi nini kwa barabara nini huko Musoli, anaitwa
ala Soli.
Okama, anaitwa Okambo, Okampo, sio Okampo, Okambo.
Kambo. Okay.
Sijui kama yeye anamwita Kiluya. Sasa vile tulienda tukaambia tu mseni aje. Manze sisi tuko na song, tunataka kurekod na hatuna do. Na imagine tu mzee akatuambia tumwimbie song yetu moja. Tukamwimbia chorus. Jamaa akatupea do bwana thao tatu.
Ah.
So mzee akatupatia hizo 3K. Alafu sasa akatupatia, sasa tulifurahi. Sasa tukatembea kutoka Musoli mpaka Kakamega.
Wacha hiyo distance yote
Maana hiyo distance yote maana tungetoka tungespend hata 100 bob,
bila
Ungejua mjui.
hatungelipa studio.
studio mahali pre.
Hatungelipa.
Ate.
Jamaa.
So tukaenda tukatembea mpaka kwa studio. Tukapatana na producer. Huyu producer tukampea hiyo pesa, siwezi taja ni nani.
Jamaa. Yeah.
Tukampea hiyo do. Tukamwambia tuko na song nini, tukaimba, tukamwimbia hapa, akasema haya, mko na wewe, mko na talent nyinyi.
Talent iko live.
Talent iko nini nyinyi mtaenda far.
Ni maselebo zetu.
Haya. Mema nze. Alafu tukaenda kwa studio. Tukaenda kwa booth kuimba. Mimi nakumbuka nikiimba huko Msaka, huyo jamaa akaniambia buda. Yaani nyinyi tu mademu yenu na mwenyewe mnaweza imba. Unaona mko na sauti.
Na ni mwanzo alikuwa amewambia aje?
Ametuambia tuko na talent. Alafu jamaa anatu, alafu unajua kitu cha kushangaza ni hapo tu ndo nilisema kama wasanii wanatreatiwa hivi, alitreat vibaya, siwezi taja naye.
So hiyo ndio ilifanya ukakuwa producer.
Nikasema tu kama wasanii wanatreatiwa hivi, one day nitakuwa producer.
Oh.
Unaelewa?
So
Na hiyo word ikakaa mtu mpaka sasa hivi niko hapa. Alafu sasa kitu kingine ya kuchekesha ni wakati tulikuwa tunarudia song, tukafika hapo kwa studio hatuna hata simu. So unafika hapo kwa mlango unapata hawako ndani, but wameandika hapo "We are around, please wait." So sisi tukangojea, tuna simu, sisi tumeona tu note, "We are around, please wait."
kuna
Alafu tunangoja saa 10 inafika, saa 11.
hapo mmetoka saa ngapi?
So tukangojea tukangojea, ndo mtu akapita, tukamwambia, "Bwana bro, tunangojea hapo wasee, kama unaweza tupigie tu simu kidogo tujue wako wapi, manake tumekuja project yetu." Jamaa akatupigia simu, jamaa anatuambia aje, "Manze mimi niko LD bwana, na sisi tuko Kachi, tunangojea, tumeona tu please we are around, please wait." Manze hatuna hata simu nini. It was a very bad experience.
Wasanii mnateseka. I know.
Tulizungushwa, tulizungushwa.
Pole bwana.
Hadi hiyo song hata hatukuwahi pewa mpaka saa hii.
Sasa uli give up na muziki?
Na ile yenye niliona YouTube.
Ah, sasa hizo ni vitu nilijifanyia tu sasa baadaye.
Oh, ulijiproducia?
Oh.
Nilijiproducia tu. Alafu nikaenda nikatengeneza. So sasa ona sasa nimetoka hapo nimesema one day nitakuwa producer. Katoka hapo. Alafu nikasema nikaanza kutafuta comp, nikapata ka comp. Sasa nikauliza mzee fulani, nikamwambia, "Buda bwana, wewe unakuwa na mambo na masoftware, uko na nini? Uko na unaweza pata nini software ya kutengeneza songs?" Ndio mzee akaniambia, "Bro, mimi niko tu na software lakini usiniulize nafanya aje." Kamwambia, "Ah, mi nipee tu, mi ukinipea mi nitang'ang'ana."
Utajua vile
Akaniletea hiyo software. Sasa hata sijui inafanyanga aje. Sasa unagonga hapo unasema kumbe ndio kick. Oh, kumbe ndio kile nafanya kwa ngoma taka taka taka.
Oh.
Ah, nikasema okay. Sasa nimejua sasa wanafanya aje. Sijui hata kucheza piano, sijui kufanya nini. Una get? Alafu sasa msee mwenye alinichocha, kuna msee alinichocha, alikuwa anaitwa Acton Blexen, my friend sana. So akaniletea hii song ya Never Too Late.
The reggae one.
Ati anapenda hiyo reggae nini.
Hiyo reggae.
Sasa kuna kapart kaliachwa tu hapo kadogo, mtu hakuimba. Nikachukua kapart, nikakaduplicate, jamaa akaenda kurekodi, akanitaja hapo ndani. We! Ah, ilinipe morali ingine noma.
Akakutaja kama producer.
Manze, ilinipe morali ingine noma.
Hey.
Hiyo story ni ndefu manze. Hata nikisema niseme yote, nitakuwa nasema
Unajua huwezi maliza.
Next session tutakuwa tunapiga hiyo story.
two pieces, two pieces kwa sessions zinakaa mpaka watu wajue mpaka venye nimefika hapo.
Hey.
So labda mnaweza share tu your first experiences kwa studio, labda inaweza educate mtu kule nje.
For sure, mimi first experience yangu kwa studio, kitu yenye naweza sema tu maybe ilikuwa uoga tu ile ya unaingia hujaiona hata hizi vitu like form 3 huko home hakuna exposure, tutapatana na computer, hizi maspika, hizo ma mic, hizo ma headphones, hakukuwa na hiyo exposure.
Eh.
So ilikuwa tu ni ile uoga, ai, uende waangalie producer kwani ukaaje. Juu producer tulikuwa tumepewa tu namba, si hata ni maybe ni mwanafunzi wako Babzi, si unamjua? Sasa tulipewa namba yake tukampigia, akasema kujeni siku fulani. Na vile tu umesema pesa, pia sisi pesa za kwanza za studio tulichangisha. Tulikuwa na educational, inaitwa education day ama educational day kwa I think huko ya sasa sub county.
Bora iko na education.
So whereby shule zote za hiyo sub county zilikuwa zimeconverge kwa shule yetu, si ndio? Sasa nilikuwa okay, kando na muziki mi pia ni footballer. So kulikuwa na mzee tulipatana na yeye tukiingia kwa uwanja, nikamsikia anapiga rap nini nini nini. Mi nikamjoin. Mjoin hivi jamaa pia akalike vibe yangu, unacheki. Then sasa tukakuwa na beshte, dem fulani akatokea hapo pia yeye anataka kujoin sisi kuimba nini nini.
Ikakuwa band.
Kuna msee mwingine pia akakuja, then tukakuwa band ya wasee wangapi? Wanne.
Wanne.
Tukasema bana, siku ya educational day inakuja hapa hapa na shule zina converge, tutafanya aje? Tukasema tucompose wimbo, tukacompose. Aya, the day before, the day after, ama, oh, the day before sasa ndo siku hiyo ya educational day, Oparanya County, Oparanya sasa hiyo time alikuwa governor. So anakuja shuleni sasa na watu kadhaa. Tukasema the day before sasa after tumearrange kila kitu, wimbo iko, lakini sasa tuna beat, sasa tutapata aje beat? So tukapatana na mse fulani alikuwa anapiga keyboard kwa kanisa fulani ilikuwa adjacent to our school.
Tukaenda huko tukaongea na mwalimu mzuri, ule mwalimu alikuwa very supportive class teacher wetu. Kaenda akatuombea hiyo keyboard na ule msee. Ule msee tukamwambia tunataka beat fulani ya kibongo bongo hivi kama unaweza pata.
Mm.
Kuja na keyboard fulani ya Yamaha hivi iko na beats zote.
Ehe.
Iko na karibu beat. Akaselect, tukamwambia hii.
Hiyo sasa.
Hiyo sasa. Hiyo ndio inabamba.
Hiyo sasa. Tukamwambia hiyo sasa ndio inabamba. Hizo zingine hapana.
Eh.
Tukamwambia unaweza weka keys kidogo. Tukaona hizo keys zinaingia fit, zinaingia fit. Tukamwambia okay, tukawimba, tukafanya practice hiyo siku na hiyo keyboard. Sasa the D-Day ilipofika tukajitayarisha sasa.
Mm.
Wamama, si unaelewa governor akikuja kuna kuanga nao ma villagers kuja wamama nini.
Mm.
Wakakuja wakaperform, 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 wakaperform. Sasa hiyo inaitwanga before sasa governor akuje.
Mm.
Yeah, curtain raise
Curtain raise.
Hao ndo master.
sasa hiyo. Eh?
Hao ndo master hiyo class.
Ai, my
Your father your maker.
your father,
Eh.
sasa tukamwambia aje, okay, sasa wakapiga wakapiga. So ilikuwa like lazima pia nyi mpresent hapo kwa hiyo curtain raising ndio sasa wachukue the best.
Mm. Mhm.
Ai, manzee tukajipanga tukachukua hii jamaa keyboard akakuja akaenda akaconnect kwa unaelewa kwa system sasa.
Mm. Mhm.
Hiyo time hiyo ngoma ya Gathigiriri, hiyo ngoma ya Gathigiriri ile ilikuwa imetokea hii ya
Mm.
Kauchungulu. Ah, unajua?
Eh, najua.
ati sijui shetani kapigwa sijui ni
Radi sijui nini.
Eh.
radi.
Mm.
Ah, hiyo sana ilikuwa inatokea.
Mhm.
Tukaambia ule mjamaa, so tukaconnect hiyo keyboard yetu. So unajua producer vile connect keyboard na hizo mitambo.
Mm.
Mwambie test. Tukachukua. Before you nini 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 nini, so unajua hiyo kuchocha.
Mhm.
Ready to perform.
Mhm.
Mkwamo papa.
Mhm.
Tukaingia sasa session.
Mhm. Mhm.
Father bana, ile venye tule mjamaa si beat tu ilianza kugonga, like shule mzima ikaamka, watu wote wakaamka.
Mhm. Mhm.
Tukapiga tukapiga, hiyo ilikuwa take one.
Mhm.
Wakasema sasa hawa wamequalify sasa kuperformia governor.
Mhm.
Governor akafika, sisi sasa tukakuwa wa mwisho kuperform.
Mhm.
Nakwambia kila mtu aliamka, walitupatia pesa bana, walitupatia pesa.
Mhm.
Na nakumbuka hiyo time alikuja tu, tulikuwa already tushamaliza exam.
Mhm.
So tulikuwa tumemaliza exam, tulikuwa 3 days alafu tu close.
Mhm.
Sasa zile pesa tu venye tulipewa karibu around 10,000 hapo hivyo, nikikumbuka vizuri.
Mhm.
Unajua sisi tulikuwa wanafunzi, tulikuwa wengi tunagawana, lakini ukasema hata tukigawana tunafaa tutenge zile za production.
Mhm. Mhm.
Lazima tuende tufanye hii song wapi?
Mhm. Kwa studio sasa.
Kwa studio sasa.
Mhm.
Ah, tukaongea na huyo class teacher akatuambia, unajua so shule yetu ilikuwa kubwa, ilikuwa na teachers quarter.
Mhm.
Akatuambia mnyinyi mkifunga date fulani nitakuwa free, kuna gari nitawapeleka mpaka ile studio.
Mhm. Mhm.
So hivyo ndo kulienda, tukafika ile studio. Ni vile tu nimewambia hapo awali, ni zile challenges juu ngoma tulikuwa ready, tuko na confidence ya kwamba tuliua kwa stage performance pale kwa governor.
Mhm. Mhm.
So mimi upande wangu kitu nilikuwa tu nacho na uoga ni ile kwanza kujua producer anakaaje, ni mkali, hizi mitambo
Ehe.
Hizi sauti zinaingia aje kwa
zinakaaje, hizi sauti zinaingiana aje, unacheki.
Mhm.
So hiyo ndo kitu ilikuwa inanipatia uoga. But vile tulienda huko tukapata kumbe yule mwanafunzi wako tulimfunza vizuri, akatu accommodate vizuri vile tulikuwa, but hatukusumbua juu song tulikuwa already tumeimaster kwa kichwa.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Ilikuwa tu huyu anaingia anamaliza, huyu anaingia anamaliza, huyu anaingia anamaliza.
Mhm.
Kitu kama 2 ama 3 hours tulikuwa already ngoma iko ready, sasa imebaki tu ni editing.
Mhm.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa sasa.
Hey, nyinyi mlijaribu. Yaani first performance mnapewa 10K.
yeah, tu.
Ai bro, ai ilikuwa mzuka
Eh, nyinyi ni mastaa bwana.
Wewe ni star bwana, wewe ni nyota bwana.
bana, ilikuwa mzuka.
Na hiyo ngoma sahii ukisikia unaisikia ikiwa mzuri kama
The song is fine for sure kabisa.
iko fine. Wow.
Inaitwa Father pale kwa YouTube yangu, endeni muangalie, inaitwa Father.
Mhm. Wow.
Yeah.
My father, my maker.
Yes.
Aha.
Yeah.
Anyway, so naona hii story
Nimepiga sana hii story bana mpaka nasikia eh?
Hizo itaenda sana. Tuwezi maliza.
tukiendelea hatuwezi maliza.
Tunaweza maliza asubuhi.
Labda tutamaliza tu siku ingine, tutaendeleza siku ingine.
Yes.
And nashukuru sana wasee venye mmekaa kuwork na sisi. Sisi kama Maxton tuna waheshimu sana.
Tunashukuru.
Na pia tunaheshimu ya kwamba mlikuja mkakubali kutulia mpaka ule msanii mwenye alikuwa anaanza amalize session. Hata kama ime take 2 hours, kama mmetulia tu, Na najua kwamba mkiendelea tu hivyo, hata Mungu atawafungulia milango sana, because humility ni kitu cha muhimu sana. Kama kukuwa na zile za kupa bana, msanii ana waste time, relax, mkafanya shughuli zenu, mkatulia mpaka saa hii imefika, sasa tunataka kuanza. So tuna appreciate sana. Sisi kama Maxton we value,
Our customer, right?
yes.
You are our customers.
Sisi tuna value kila mtu, na kama uko pale nje unataka kufanya song, unataka pia kujipata kwa na sisi hapa kwa hii kipindi cha Micraw, unaweza sema hapo kwa comment section, utasema hapo, useme jina yako, ama unaweza tuma email, unaweza andika tu hapo na email yako, tuna reach out kwako and then you come, unafanya session na sisi, na sisi tuna air out your views. Pia tunajua kwamba ni kusaidiana manze, because hawa wasanii unajua the more wanaongea the more watu wanapata kujua stories zao kule nje. Najua mtu anapitia, watu huku nje wanapitia sana. Kuna wasanii wanahitaji msaada. Kuna msanii ako na talent hana do, ama msanii ako na do hana talent.
Kama huyu msanii alikuwa na talent shida huko na do. Kama angekuwa mimi angekuwa amefika penye ako.
Yeah.
Wewe wacha ufala buda. Nataka tupigane saa hii.
Anyway.
So wacha tumalizie hapo, na nitaomba sisi before tufanye session huwa tunaomba sana. Tunaomba kwanza alafu ndo tunaanza session. So nitaomba our brother Carlos Kaiser to pray for us alafu tuanze session and then tutamaliza. Yep.
Okay. Tunaweza omba, tuamini. Baba, ni katika jina la Yesu tunasema ni asante. Asante Bwana kwa nafasi hii ambayo umetupa. Angalia Bwana, umetuwezesha kuona siku ya leo, umetuwezesha kukutana siku ya leo. Bwana, wacha sifa na utukufu zikawe ni zako Bwana. Angalia Yesu, tunapoanza hii session yetu Bwana, kuwa nasi, wacha kibali chako kikawe nasi Bwana. Tupe akili na maarifa Bwana ambayo tunahitaji mahali hapa Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kampuni hii ya Maxton ambayo imetuwezesha Bwana sisi kuwa hapa Yesu. Na wale wote ambao wanahusika Bwana, tunawakabidhi mkononi mwako. Simama nasi tutakapoanza mpaka tutakapomaliza. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Amen. So hii session najua itakuwa moto. Kwa wale ambao wamesaidia kufanikisha hichi kipindi Micraw MICRAW, tukianza na our producer Amanda ama Larissa aka Amanda kwenye mitambo, yeye ndiye amefanikisha kuona hichi kipindi kinafanyika, alafu yeye ndio wako nyuma ya kamera, yeye ndiye anatuchukua hizi picha. Tunashukuru sana Larissa. Alafu tunashukuru the whole management ya Maxton, kuanzia kwa manager Mr. Maxwell, tunaenda kwa CEO Mr. Charlton Andati, director Riziki Windres. We are very grateful for the opportunity. Our crew members, Bora, videographer, alafu Richie B, producer, Outline the best DJ, na wengine wote ambao sijataja. Naomba tu ya kwamba God awabless sana, na tunaendelea na hichi kipindi. In the next week pia tutakuwa na kingine kama hichi. Thank you so much for tuning in. Bless.
Yo yo yo, macro.
One time. Mike Raw.
Mike
Yeah.
A mic micro.
Raw. MICRAW.
R
R O. Hey, hapa shule nimeanguka.
Oh, unapenda roho. Aro.
Yo, yo, yo. Tuanze session sasa.
Alright.
Masani mbaya, masani mbaya.
Yeah, thank you. Thank you, man.
Masaa ni mbaya.